Ni siku maalumu kwa ajili ya mwinjilisti Debora Chalamila ambaye anastaafu rasmi siku ya leo kwa heshima. Niwakaribishe ninyi nyote katika ibada hii na tuianze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026 tunafanya ibada hii ya kumstaafisha rasmi mwinjilisti Debora Chalamila. Tunaungana naye kumshukuru Mungu kwa utumishi wake. Mpendwa mwinjilisti Debora Chalamila, Mungu akubariki kwa utumishi wako huu. Baada ya maelezo haya, sasa usikilize maongezi ya neno la Mungu kama atakavyosomwa na watumishi wenzako. Wainjilisti, msogee mbele.
Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Amen.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Amen.
Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kuwekewa mikono ya wazee. Amen.
Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kama ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Huwapa kuwa salama nao huwapumzisha kwayo, na macho yake ya juu ya njia zao. Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya utumishi wa huyu ndugu yetu mwinjilisti Debora Chalamila ndani ya kanisa lako. Wewe ndiye uliyemuita ukamtuma na kumtunza hadi kufikia siku hii ya kustaafu kwake rasmi. Tunakuomba umtunze hata baada ya kustaafu kwake. Katika maisha yake mapya nje ya ofisi usimuache. Uso wako uende pamoja naye. Tunachoamini ni kwamba Atakuwa tayari kutumika pale atakapoombwa kufanya hivyo na uongozi wa usharika na jimbo lake. Namweka mikononi mwako tangu sasa na hata milele. Amen. Sharika kaeni. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Natangaza kuwa wewe mwinjilisti Debora Eliamini Chalamila sasa unastaafu rasmi, kwamba tangu leo unaitwa mwinjilisti mstaafu. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tangu leo anaitwa nani? Mwinjilisti mstaafu. Amestaafu kwa heshima, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tuombe wale watoto wake wafike mbele. Wale watoto wake na wajukuu kama wapo basi wafike mbele, kama wapo wale walioko wafike mbele.
Asante. Tafadhali tusimame tuombe. Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, tunakushukuru kwa fadhili zako zilizo nyingi. Asante kwamba katika kipindi chake cha utumishi umembarikia mwinjilisti Debora baraka za watoto, baraka za wajukuu. Asante kwamba katika kutumika kwake wameendelea na Roho Mtakatifu. Amen. Basi mnaweza kurudi kuketi. Sasa mama aliyemleta mwinjilisti, uje umchukue mstaafu wako sasa. Asante tarumbeta. Asante tarumbeta. Nafasi ya kumpongeza. Si jamani, mtu akistaafu anapongezwa. Sasa kuna
Asante Yesu kwa wema wako, wewe ni mwema. Asante Yesu kwa wema wako, wewe ni mwema. Siku ya leo ni njema sana, si kwamba mimi.
Yeye ni Mungu aliye mwaminifu na kila anayemtegemea hatamtupa kamwe. Mwinjilisti, tunakupongeza sana mama yetu, na tunaiga mfano kwako, na sisi Mungu kwa neema na kwa rehema atusaidie kuiga mfano mwema. Amina.
Lakini pia ninawashukuru washarika wote ambao tumeweza kushirikiana. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ofisi ya dayosisi. Baba, ninashukuru sana. Lakini pia kipekee ninashukuru ofisi ya jimbo. Baba, ninashukuru sana. Lakini pia ninashukuru mchungaji wangu wa usharika. Mama, ninakushukuru sana. Umenivumilia katika mengi na ninashukuru kwamba tumeshirikiana vizuri. Mama yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akutunze sana mama yangu. Amina mama yangu, ubarikiwe sana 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 sana. Amina mama yangu, nakupenda. Amina. Lakini pia nimshukuru mchungaji Salome Walalasi. Ubarikiwe sana mama. Asante sana. Na mchungaji mstaafu, mchungaji Shekifu. Ubarikiwe sana babangu. Umenitunza sana hata katika mtaa wetu ule wa Emau. Barikiwa sana baba. Amina. Lakini pia kwa upekee ni washukuru wageni wote ya kwaya kuu ya Cathedral. Ni wapendwa wangu. Wakati kabla sijaitwa kwenye utumishi nilikuwa ninaimba nao hii kwaya, na wakati nimekwenda kwenye utumishi ndio walionifungua. Amina. Na kunipa hela za madaftari na kalamu ya kule Vuga. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mungu.
Nanyi. Tumhimidi Bwana. Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema, amani na iwe kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami ninawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi wote mnaomtegemea na kumtumikia yeye. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kwa kuwepo kwetu mahali hapa. Mungu ametuongoza tangu pale tulipoanza ibada hata hapa tunapofikia mwisho.